FiziNews24, FiziNews24, média d'information en temps réel. Média d'information en temps réel. FiziNews24, FiziNews24, chombo cha habari kwa muda sahihi. Média d'information en temps réel.
Habari za wakati, mpenzi mtazamaji wa FiziNews24, na kukaribisha kuweza kufuata taarifa habari katika lugha tukufu la Kiswahili. Taarifa yetu ya habari kama kawaida itaanzia na huko Fizi ambako katika mwendelezo wa kampeni Tujenge Amani, muungano wa waandishi habari tarafani Fizi na mji wa Baraka RESHFI kwa ufupi, umepongeza namna ulivyo uhusiano wa kabila mbalimbali mjini Baraka na kuomba kwa jamii zinazoishi eneo hilo kuendelea kushirikiana kwa ajili ya kujenga amani. Katika mazungumzo na redio yako Bwana Jonas Seba Mkabela, coordinator wa muungano huo, amesema kuwa watu wa eneo hili wanashirikiana katika kila jambo na hilo ni jambo la kupongeza.
Katika mji wa Baraka bila shaka kunaishi makabila mengi, watu kutoka makabila mbalimbali wanapatikana hapa, ukijua kwamba vile ni eneo ambalo watu wanaita cosmopolite, kunaishi watu wa makabila mbalimbali kutoka ma province mbalimbali na kadhalika. Na kwetu sisi tunapoishi hapa tunaona kwamba watu wanaendelea kuishi kwa umoja, licha kama kunaweza kuwa maneno kidogo kidogo ambayo yanaweza leta mtengamano katikati ya watu, lakini kwa ujumla watu wanashirikiana kwa sababu mikutano inafanyika. Unasikia hii mutualite, hawa watoka huku wanakutana na wengine wanakutana na ingine mutualite hata mbili zinakutana kwa shughuli moja, kama vile anniversaire, kama vile sikukuu ya harusi na ndoa vilivyo. Na kwetu tunafurahia hali hiyo sababu inadumisha umoja, ushirikiano kati ya watu na zaidi sana amani. Amani, kama watu wako pamoja, washirikiani, hawazungumzi, haiwezi patikana. Lakini hapa Baraka tunasifia kwa sababu watu wanaishi pamoja na hatuja kuwa na visa vingi vya ukosefu wa ushirikiano katikati ya watu. Upande wetu tunafurahi. Jua kwamba amani hujengwa, ndugu mtangazaji, kama vile nyumba inaanza kwa msingi, kwa mawe, kwa simenti na mabriki, na nyumba inaonekana inaweza kwa manjanja. Kwetu sisi kwa upande wa wapasha habari, muungano wetu wa RHF tulianzisha ile kampeni ya tujenge amani, Bâtissons la paix, sababu bila kujenga amani kwa pamoja hatuwezi kuishi, kwa uvumilivu, kwa kuvumiliana. Na tunatoa wito kwa makabila ambayo yanaishi hapa Baraka, katika mji wa Baraka, kudumisha hiyo amani, kuijenga bila unafiki, kwa sababu hata kama watu wanaweza kusalimiana, lakini ndani kuna vinyongo, inakuwa bado ingali shida. Kuondoa ule unafiki, kujua kwamba huyu ni kama huyu, kabila hili ni kama kabila hili, na mtu mbaya upande huu ni mbaya pia upande upi, na hata mtu mzuri upande huu ni mzuri upande huu. Tunatoa mwito kwa makabila kuishi kwa umoja, kuvumiliana, kusameheana, kwa sababu kuna wale ambao wanahesabu mambo waliofanyiwa na kabila fulani na mtu fulani wa kabila fulani, na watu wasikuwa na ile tabia kugeneralize, wa kuchanga watu wote kwa pamoja. Kama nilikukosea mimi binafsi, sio kabila langu, hapana, maana yake mimi binafsi, lakini mtu anapochanga watu wote, hawa ni wako hivi, hawa wako hivi, hapana.
Mwishowe ameomba kwa raia wa eneo hili kuendelea kuwa na uhusiano bora ili kujenga amani ya kudumu.
Tunatoa mwito watu waishi kwa umoja, tukizingatia sana mazungumzo. Ikiwa kuna itilafu ambayo inatokea, watu wazungumze ili kwamba tudumishe amani hii, na bila shaka mji wetu wa Baraka utaendelea mbele. Unajua kwamba wakati huu watu wanaishi katika woga sana, watu wote wanafungwa na woga na wanakuwa na imani fupi kwamba amani labda haitaonekana. Watu wanaweza labda hali ya misukosuko ya vita milimani, sijui huko Uvira, sijui wapi Mplen. Hayo yote yatapita. Watu watalazimika kuishi kwa umoja. Hivyo hatuendi Bukavu, eh? Wa Bukavu washuki hapa, lakini nakwambia siku moja tutaenda Bukavu na Bukavu watashuka hapa. Ni kwamba tu watu wategemee kwamba tuzingatie amani. Hii programu yetu ya Bâtissons la Paix tulifikiri kwamba tunaweza wapa watu muda wa kuongea kupitia vyombo vyetu vya habari, kwa sababu kama watu hawadialogue, hawana muda wa kuzungumza, kuelewana ni shida. Na mimi nawaza kwamba tuelewane kwamba tunaweza kuzungumza, tunaweza kaa kwa pamoja, tunaweza kuishi bila fujo, kuishi bila vita inawezekana, bila mizozo inawezekana. Hata kama itakuwa mizozo, iwepo mizozo, lakini tuitengeneze, tuimalize kwa amani. Tunaita resolution pacifique des conflits, itatusaidia sana kuendelea na kuishi kwa umoja.
Na kwingineko ni kwamba kisha kutangazwa kwa serikali ya Suminwa De, maoni yamekuwa tofauti, huku wa mama Lida wakipongeza kwa serikali kushirikisha wanawake katika uongozi wa nchi ya DRC. Akiwa mbele ya vipaza sauti vya TV yako Jumamosi hii, Mama Riziki Pondamali, miongoni mwa mama Lida mjini Baraka, ametoa pongezi zake kwa rais wa DRC kwa kuthamini wanawake katika uongozi wake, huku upande mwingine ameomba kwa wanawake waliochaguliwa kwenye uongozi wa Suminwa De kutenda kazi Kwa uaminifu.
Ya kwanza mimi naweza kusema nashukuru sana kwa presida wetu wa Republique Felix Antoine Tshilombo kwa kusamini wanawake na kuwapatia wazifa hiyo wamama kama vile Mama Lida. Ninasema asante sana kwa presida wetu wa Republique kwa sababu kunakuwa mtazamo wa kuonekana kama mwanamke hawezi kuweza, lakini wamama wanafanya mambo mengi, ila tu yanawekwa kando kwa sababu ni wanawake. Pili, nashukuru tena Mungu kwa sababu mama Premier Ministre Suminwa na yeye kama vile mwanamke anajua nguvu ya wanawake, na kwenye guvernema yake ya Suminwa de alitaka kabisa na yeye aungane na wamama, na hilo tunapongeza sana. Tuna mfano wa kwanza yeye mwenyewe mama Premier Ministre kama vile mwanamke anachapa kazi ya premature kwa nguvu zaidi, na tunaona kabisa inakuwa na mafanikio mazuri, na hivyo tunasema tunaendelea kumpongeza mama Premier Ministre Suminwa kwa kuungana na wanawake. Mimi kwa muono wangu kama vile family leader katika guvernema hii ambayo imetolewa kwa sasa, kwa muono wangu kabisa naona kama kazi itatumikiwa vizuri. Wanawake ni watu waaminifu, na vile vile tutaomba wamama ambao wamepata wazifa kufanya kazi kwa uaminifu, kufanya kazi na waoneshe kabisa mwanamke anaweza, wasisubae na basiingie mo ma influence, wafanye kazi kama vile wamama na wafanye kazi kama vile presida wetu gisi aliwaamini, wasimpatishe haya na wasitupatishe sisi wamama haya.
Na kwingineko ni kwamba mwananchi mmoja wa mji wa Baraka ataja kuhofia usalama wa maisha yake baada ya kutishiwa maisha na mzalendo mmoja Jumamosi ya tarehe 9 Agosti 2025. Kwa jambo hilo, mwanga huyo ameomba kwa vitengo vya usalama kumlindia usalama wake. Alipozungumza na TV yako, mwanga wa tukio hilo ameonyesha hali halisi ilivyokuwa, huku akiomba kwa vitengo vya usalama kuwajibika vyema kwa ajili ya kumlinda.
Nilinunua mti kwa ndugu fulani, kwa jirani yangu pale anayeishi pale pa Malala ya pili. Alafu nilikuwa nikikata ule mti, ndipo mzalendo mmoja wa CNPSC wakaya kule kusu division akafika pale akaniuliza, kwa nini unakata mti? Nikamuuliza, mimi nilinunua mti huu kwa jirani yangu huyu na ni yeye mwenye kiwanja, mwenye parcel. Kwa hiyo kama kuna tatizo nenda kwanza ukamuulize, ni hapo utajua kipi kinaendelea. Niliposema hilo akaanza nitombokea. Kunitombokea, nilikuwa na watu ambao walikuwa wananisaidia pale. Alafu nikamwambia mimi sina tatizo na wewe, najua wewe ni mzalendo, wewe ni mwanajeshi na una kazi yako ya kuchunga raia na mali yake na mipaka ya nchi na kutetea nchi, lakini mimi sina tatizo na wewe kabisa. Hapo akaanza tomboka ya kwamba niko nasema na kiburi na atanipiga masase, na alikuwa mwali ya kiraia, alikuwa na nguo za kiraia ile saa alipofika pale. Muuliza, je, wewe uko environere? Wakati niliuliza ile ni pale sasa nilienda amusha bilulu ndani yake, akanitombokea, akapanua asema niue. Na hivi leo jamaa yangu haiko kwangu na bibi yangu ile saa alikimbia na watoto. Mie kufika tu kwangu, kutoka pale nikaenda kwangu, akanifuatilia na kusema ya kwamba tutaangalia sasa kama nitalala niko na uhai. Na mpaka njo leo nilitishiwa kitisho kimoja chenye sijawahi kuona, na ni ile hali yenye ilinisukuma kufika hapa kwa Radio Kivu. Nina usalama mdogo na nina haki ya kuwa protege. Ndo nakuja kwenu kuu viongozi wa CNPSC na wa FARDC na vitengo vyote vya usalama, munichungie usalama, kwa sababu kwa sasa ni mwali tete kabisa ya insecurity ambayo nilitishiwa na huyu ambaye ni mzalendo wa CNPSC kwa ile kaya kusu division.
Na tumalizie na habari zingine ambako kutathmini kazi mbalimbali zilizofanywa katika mwaka 2021 hadi 2023 ni lengo mojawapo wa mkutano mkubwa ulioendeshwa katika mji wa Baraka na Foundation Bilecha Shaban Bili Jumamosi ya tariki 9 Agosti 2025. Wanamemba wa foundation hiyo kutoka sehemu mbalimbali walikusanyika katika mkutano huo. Bwana Victor Mashimango Didier ni coordinator wa foundation hiyo, ameonyesha hapa malengo yao kukutana katika chumba cha mikutano cha Iragi Hotel.
Ndio, ikiwa taasisi hii ya Fondation Bili tumekuwa hapa kwenye Iragi Hotel, tulikuwa hapa ili kufanya evaluation ya kazi ambazo tumezifanya tangu mwaka 2021 hadi 2023, na ndio maana tumekuwa hapa. Ndio, kiukweli ndugu mtangazaji, taasisi ya Fondation Bilecha Shabani Bili fikia kutoa shukrani sana kwa viongozi wa taasisi wa eneo mbalimbali kwa kazi ambazo wamezifanya, sababu ikiwa hii taasisi imeundwa ili kusaidia na kusogeza mbele vikundi vya maendeleo.
Maendeleo na mambo mbalimbali ya kimaendeleo, na hivyo tulitoa shukrani sababu tulikuta kwamba kazi zote ambazo taasisi imeshirikisha wakaaji wa tarafa la Fizi na viongozi walifikisha miradi hiyo kwenye vijiji vyao, na tuligundua kwamba raia ya Fizi ilinufaika kwa miradi ya taasisi ya Fondation Bili Shabani Bili. Ndiyo sisi kama taasisi zingine na labda tunaweza kuwa na utofauti kwa namna ya matumikio na muundo, lakini sisi tuna mambo mengi ambayo tunayafanya ya kusaidia raia, ikiwemo kusaidia watu wasiojiweza, kufundisha vijana kazi za mikono, kusaidia wadada ambao wameachishwa shule kazi mbalimbali ili kwamba wawe wenye kujitegemea na mambo mengine kadhalika. Mkutano huu utafanyika hapa Baraka muda wa siku 2. Tumeuanza leo hii siku ya posho tariki 9 za mwezi huu wa 8 na tutamalizia hapo kesho siku ya Inga tariki 10 za mwezi huu wa 8 mwaka wa 2025. Kwa matumikio na maono ya kinara wa taasisi hii yako tofauti sana, sababu sisi Fondation Bili Shabani Bili tunatumika mbele ya uchaguzi, wakati wa uchaguzi na nyuma ya uchaguzi, na maana kwamba sisi hatutegemeani kabisa na wakati ule wa uchaguzi au wakati wa kampeni.
Mwishowe, Bwana Victor Mashimango amesema kuwa kazi za foundation hiyo si tu wakati wa uchaguzi bali ina miradi mingi mbalimbali.
Kwenye slogan zetu za taasisi ya Fondation Bili kuna lile ambayo tunamuita Bili Aigle. Tunaita Aigle sababu ni mtu ambaye anaona mbali katika hali ya maendeleo, na mbali na mambo ya siasa, ni mwana maendeleo mkongwe kabisa ambayo watu wengi na raia wa Fizi wanamfahamu kwa mambo mbalimbali ambayo ameshayafanya ya kimaendeleo. Mbali na siasa, kuna mengine mengi ambayo ameshayafanya na ameshafanya kazi nyingi kwenye shirika za kimaendeleo, na ndio maana Bili cha Shabani Bili hafanyi mambo yake tu wakati wa uchaguzi, wakati wa kampeni. Projet zote haziwezi kuendeshwa kwa pamoja na zikamalizika kwa muda mmoja, lakini projet hizo ambazo tulikuwa tumezifanya, kuna zile ambazo zimemalizika na kwa sasa tumeziweka mumikono ya wahusika na wanazitumikia na wanazinufaika, na pia kuna zile ambazo hazijamalizika mpaka muda huu. Tunaweza kuambia raia ya Fizi kwamba leo tumekuwa kwenye mkutano mkubwa, na baada ya hapa kazi zetu zote zitakuwa zenye kuendelea na tutazimaliza bila shaka kabisa.
Mpenzi mtazamaji wa Fizi News 24, hadi hapo ndipo tumefika mwisho wa taarifa habari katika lugha tukufu la Kiswahili. Ninakushukuru wewe ambaye ulitegea sikio mwanzo hadi mwisho wa uchambuzi wa habari. Sina la ziada na kuaga nikisema bye bye.
Fizi News 24. Fizi News 24. Média d'information en temps réel. Média d'information en temps réel. Fizi News 24. Fizi News 24. Chombo cha habari kwa muda sahihi. Média d'information en temps réel.